Tovuti ya Russia yasema Biden anaweza kuanzisha vita vya dunia iwapo Harris atashindwa katika uchaguzi. Kituo cha kimkakati cha Russia cha tamaduni kimetazamia kuwa rais wa Marekani Joe Biden yumkini atazua mzozo wa kimataifa kwenye kipindi cha miezi miwili iliyosalia ya utawala wake iwapo naibu wake Kamala Harris atashindwa katika uchaguzi wa rais. Kituo hicho kimesema kwenye ripoti yake kwamba viashiria vya kwamba Washington ina nia kuzidisha mizozo ya kimataifa viko dhahiri katika kuimarisha uwepo wa majeshi ya Marekani katika Mashariki ya Kati na Ulaya. Mwandishi wa kituo hicho amesema kwamba Pentagon imetangaza nia yake ya kutuma Mashariki ya Kati mifumo zaidi ya ulinzi wa makombora, kikosi cha ndege za vita, ndege za kujaza mafuta na ndege kubwa za kivita za masafa marefu za jeshi la anga aina ya B-52 Stratofortress, sambamba na kupeleka mfumo wa ulinzi wa kukabiliana na makombora wa THAAD kwa ajili ya kulinda Israeli. Kituo cha kimkakati cha Russia cha tamaduni kimesema kuwa uongozi wa jeshi la Marekani huko Ulaya kimetangaza kwamba Pentagon itapeleka ndege za kivita za kimkakati huko Ulaya kufanya operesheni ya pamoja na mafunzo kutumia ndege za kivita za Marekani na washirika wa NATO. Itakumbukwa kuwa baada ya mkutano wa kilele uliofanyika Vilnius mwezi Juni 2023, wanachama wa NATO walikubali kutoa mafunzo kwa wanajeshi 300,000 na kuwaweka katika hali ya tahadhari kwa ajili ya kulinda muungano huo dhidi ya hatari ya Russia. Vile vile hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba Marekani inahitaji mkakati mpya kuhusu Ukraine bila kujali nani atashinda uchaguzi wa urais wa Novemba 5. Michael Hanlon, mwenzake mkuu na mkurugenzi wa utafiti katika mpango wa sera ya kigeni katika taasisi yenye makao yake makuu mjini Washington ya Brookings, anasema. Aidha, mtu angehitaji mkakati mpya sio tu wa kuisaidia Ukraine, lakini kutafuta kwa dhati jinsi ya kusaidia kumaliza vita hivi, alidokeza, akimaanisha mgombea urais wa Republican Donald Trump na mgombea wa Democratic Kamala Harris. Anasema mkakati wa sasa wa Biden umekuwa mzuri kwa madhumuni yake ya haraka na ya kipaumbele, lakini kwa miaka 4 ijayo kwa pamoja tunahitaji kufikiria jinsi ya kumaliza jambo hili. Uchaguzi wa Marekani wa 2024 umefanyika Novemba 5 nchini kote. Raia wa Marekani wanamchagua rais na makamu wa rais wa Marekani, wawakilishi wote wa bunge na theluthi moja maseneta, pamoja na magavana wa majimbo 11 na mawili. Maeneo ya Marekani, kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House kinamkutanisha makamu wa rais wa kidemokrasia Kamala Harris na rais wa zamani wa Republican Donald Trump. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.